Marekani inaonya kwamba Uchina na Urusi zinaliyumbisha bara la Afrika katika nyanja tofauti kutokana na shughuli za kibiashara na kuingilia mizozo ya mataifa mbalimbali. Hayo yaliibuka katika mkutano unaoendelea wa viongozi wa bara Afrika na serikali ya Marekani jijini Washington, ambako nchi za Afrika zimeahidiwa mabilioni ya dola katika misaada ya uwekezaji. Viongozi 49 wa Afrika waliingia Washington kwa mkutano wa kwanza kilele kati ya bara zima la Afrika na Marekani kufanywa katika kipindi cha miaka 8, huku Rais Joe Biden akijaribu kutumia diplomasia ya kibinafsi kupata ushawishi barani humo. Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin katika jopo na marais kadhaa wa Afrika mwanzoni mwa mkutano huo wa siku tatu alionya kuhusu mtazamo tofauti wa upinzani wa Marekani. Austin alisema China inapanua mkondo wake barani Afrika kila siku kupitia ushawishi wake wa kiuchumi unaokua.
Transparent in terms of what they're doing, and that creates problems that will be eventually destabilizing if they're not already.
We're looking at making genuine investments because, again, a response to the immediate is necessary, but it is insufficient and it's not a long-term solution. We're dealing now with a massive food insecurity crisis. It's the product of a lot of things, as we all know. It's the product of climate change. It's the product of COVID. It's a product, unfortunately, of conflict, including Russia's aggression against